Mimi kwanza nataka niwashukuru sana kwa sababu mimi na rafiki yangu rais tulikuja tukaomba kura yenu, mkatupatia pamoja na maombi nyingi, si ndio? Ndio tukatengeneza serikali ya Kenya, na tulikubaliana wakati huo ya kwamba tutatengeneza serikali ya Koga na Gweka. Nema, tulikubaliana. Ndio sababu wakati tunatengeneza barabara za Kenya tukasema lazima tupange barabara za hapa Kirinyaga, si ni kweli? Hapa Kirinyaga tunajenga barabara kilomita 350 mpya ya lami hapa kwenu, si ni kweli? Tulianza wakati tulikuja hapa mbeleni, tukaanza pale, tukaanza Kianyaga, hii barabara ya kutoka Kianyaga kuja Kiamutugu kwenda mpaka Kibugu, hiyo barabara tumetengeneza na tumeikamilisha. Ni kweli ama si kweli? Na barabara zingine. Na pia tulikubaliana na nyinyi watu wa Gichugu ya kwamba tutawatengenezea hii barabara kutoka PI kuja Kiamutugu kwenda Karumandi kuja hapa Kimunye, si ndio? Na ikitoka hapa Kimunye, si ndio, iende Kamugonda na iende mpaka Kamweti, si ni kweli? Mimi nataka niwaambie tayari tumeweka pesa na kontrakta amefika hapa nyumbani na barabara hiyo imeanza. Neguo, tulikubaliana pia na nyinyi ya kwamba tutatengeneza ile barabara ya kutoka KTI kwenda Ithare, si ndio? Kwenda mahali inaitwa Nyagidoshi, alafu ikuje Mugumo, si ndio? Alafu itaenda mpaka iungane na Kianyaga, si ndio? Hiyo barabara vile vile tumeweka pesa, tuko na contractor atafika hapa, ataanza hiyo barabara mwezi huu. Tunaelewana watu wa Kimunye? Tunaelewana? Asanteni sana. Hapa hapa Kirinyaga tulikubaliana na nyinyi wakati tunapanga stima za Kenya, lazima tupange stima za Kirinyaga. Na ndio tulikubaliana hapa Kirinyaga, watu walikuwa na stima 2013 walikuwa ni watu 30,000 peke yake. Leo tumesukuma hiyo mpango, tumefikisha watu 125,000 ambao tumewaunganishia stima. Na mimi najua ya kwamba hiyo mambo ya stima haijafika kwa nyumba ya watu wote. Nawaambia hiyo mpango ya stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Neguo, neguo. Vile vile tulisema vile vile wakati tunapanga mambo ya elimu ya watoto wetu, lazima tupange elimu ya watoto wa Gichugu na Kirinyaga. Ndiyo sababu hapa Gichugu tunajenga Technical Training College ya watoto wa Gichugu.
Na hiyo college itakamilika mwaka huu, ndio watoto hapa wapate nafasi ya kusomea ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine zote, ndio tuwapange na ajira tukienda mbele. Neturaiguithania, neturaiguithania, tunaelewana, tuko pamoja. Vile vile tumemaliza kujenga technical ops, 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 pole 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 hapo, chungeni, chungeni, chungeni. Pia tumemaliza kujenga Technical Training College hapa Mwea. Tumemaliza ya Ndia, ile imebaki ni ya Kirinyaga Central, na tutaweka katika mpango ya mwaka ujao ili vijana wote wa Kirinyaga wapate mahali ya kusoma ufundi na teknolojia. Tunaelewana? Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tukipanga mambo ya matibabu ya Kenya, lazima tupange mambo ya matibabu ya Kirinyaga. Ndio tumeweka vifaa ya milioni 500 kwa hospitali yenu pale ya headquarters pale Kianyaga, na tumeweka pesa milioni 350 kwa hospitali yenu ya Kimbimbi. Neguo, tunaelewana? Lakini mimi nauliza nyinyi, wewe ngoja, wewe mtu ya tarumbeta. Sasa mimi nilisoma kwa Biblia ati tarumbeta itapigwa siku tunaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo? Wewe ngojea na tarumbeta yako. Ama namna gani ndugu zangu? Si bado tuko area. So hii tarumbeta ingoje, wewe ngoja. Sawa sawa. Nyinyi mnajua hii safari tulianza 2013. Si ni kweli? Na mnajua sasa awamu ya serikali tuliyounda inakamilika mwezi wa 8. Neguo, tunaelewana? Si mnajua rais anamaliza awamu yake tarehe 9 mwezi wa 8. Mko na habari ya kwamba tuko na nafasi ya kuchagua serikali ingine? Mko na habari ama mko na muktasari? Mko na habari kamili? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kamunye, ngumuria atiriri, inywe muri a gũbangwo, inywe muri a gũbangwo, ati munasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Kimunye munasemaje? Gichugu munasemaje? Kirinyaga munasemaje? Mumekataa kupangwa? Eh? So mimi nataka niwaulize, so wale wamekaa kwa mahoteli na maofisi ati wanatupanga na mtu ya kitendawili, munasema yani. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Gichugu, wacha tu tuseme ukweli. Sasa niwaulize, sisi tuliungana 2013 watu karibu milioni 8, watu karibu milioni 8, tukatengeneza serikali 2013, tukaungana tena 2017 watu milioni 8, tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa mgawanyiko, tukaunda serikali 2013 tena na 2017 watu milioni 8. Sasa mimi nauliza nyinyi, hata kama tumeishiwa na akili, yani kuna wanaume wanatuambia ati sisi watu wote hawa milioni 8 ati tumekosa mtu ya kutuongoza, mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Mimi nauliza nyinyi, Mimi nauliza nyinyi, yani watu wa Gichugu, watu wa Kimunye hapa, yani hata kama tumeishiwa na plan, ati tumeishiwa na mpango, ati sisi watu milioni 8 tumekosa mtu ya kutuongoza, ati mpaka tunaenda kukodeshewa mtu ya kitendawili ati aongoze sisi? Ah, bana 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 bana, sio ni madharau makubwa sana? Sio ni matusi? Yani niwaulize, kwani kitendawili amebadilika? Si ule tunamjua? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule wa kukataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa mawe? Huyo ndiye ataongoza sisi? Ah, bana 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 bana. Yani wacha niwaulize, wacha niwaulize, yani hata kama tumekosa mtu ya kutuongoza, si heri tutafute mtu ya bodaboda ya hapa Kimunye aongoze sisi? Hapana, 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 hapana. Watu wa Kimunye, sawa sawa. Mimi nataka niwahakikishie, sawa, mimi nataka niwahakikishie, mahali Uhuru Kenyatta atawachia hiyo kazi, sisi tutachukua kutoka hapo na tutapeleka mbele, na tuko na jeshi ya kutosha. Sawa sawa. Si tuko hapa na Rigathi Gachagua, si tuko na Profesa Kindiki, si Minji Minji yuko, si hawa viongozi wote wako. Mimi nataka niwaulize, tukiunganisha na Omwami Musalia Mudavadi na tuunganishe na Moses Wetangula, itasonga mbele haitasonga mbele? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, si sisi ni watu wa UDA? Hapo kwa wera ni wera. Tukiungana na Musalia Mudavadi iko makosa? Tukiungana na Moses Wetangula iko makosa? Mnasema tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Hebu nione wala wanasema tuungane, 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 tuungane. Sasa niwaulize, kama tulimnyorosha kitendawili, kama Musalia hayuko, kama Weta hayuko, si saa hii tutamsafirisha asubuhi na mapema ama namna gani? Eh? Na mimi nataka niwaulize nyinyi, hata nyinyi mkipima, na msikuwe na ubaguzi na tusidharau mtu. Nyinyi mkipima hata kwa macho yenu, yule mzee wa kitendawili kweli anawezana na hii kazi? Hata mkipima, si tutakuwa tunaumiza huyo mzee? Si heri tu aende nyumbani? Ama mnasemaje Gichugu? Atembee aende Bondo ama namna gani? Ala. So mimi nawaambia mambo ya mwisho. Hii kundi yetu ya UDA, ya ANC, ya Ford Kenya, tumekubaliana ajenda yetu number 1 ni kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Priority number 1. Priority yetu number 2 ni kupanga biashara ya kila mtu. Hata wewe mtu wa chini upate nafasi ya kufanya biashara yako, kwa sababu tutakuwekea pesa ya serikali kuinua biashara ya wale walio chini. Ajenda yetu namba 3, tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Nyinyi wakulima wa chai, wakulima wa kahawa, wakulima wa avocado, wale wa maziwa, tunaweka pesa ya kutosha na tufukuze makatel na mabroka, ndio kila mmoja wetu apate bei ya sawasawa ya mazao yake. Neguo. Neguo. Na mimi nataka niwaambie, hiyo kazi tutafanya kwa sababu tunaielewa. Na jambo la nne, tunawaambia mwisho wa mwaka huu 2022, Kila mmoja wetu hapa utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Wewe kama mumesoma gazeti ya leo, gazeti ya leo inasema kila mtu atalipa kulingana na mapato yake, na wale ambao hawana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia, ili kila Mkenya aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Nyinyi mnanielewa? Weka mabango chini tena, weka mabango chini tena, weka mabango chini. So tumekubaliana watu wa Kimunye, tuihamwe neturaiguithania fio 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 fio. Hebu nione wala wanasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Aya, so tunawaambia wale watu wa kuzimia, si ni namna hiyo? Tunataka kuambia watu wa kuzimia wawache kuongea mambo ya serikali ya Jubilee. Wao hawajui mambo ya serikali ya Jubilee, kwa sababu ni Uhuru Kenyatta na mimi ndio tumepanga hiyo kazi. Hawa watu ambao wanajifanya hawa wa kuzimia ni watu wa upinzani, na walishindwa hata na kuendesha upinzani, wakatoroka upinzani, wakakuja wakaanza kuwa wezi, wakakuwa makatel, wakakuwa mabroka ndani ya serikali yetu. Imagine wamekuja kuiba mpaka wakaiba mask kule Kensa. Si hawa watu ni waajabu? Sasa mimi niwaulize watu wa Gichugu, kama hawa watu wanaweza kuiba wakiwa upinzani, je, mniambie wakifika kwa serikali kuna kitu itabaki kwa hii dunia? So nawauliza kwa unyenyekevu, jameni, na wale watu wa upinzani ati mumesikia wanasema ati kwa sababu tumewashinda na mpango, kwa sababu kina Weta na kina Musalia wamesema mzee wa kitendawili hawezi, ati sasa wako na mpango moja, ati wanasema wataiba kura. Sasa mimi, hebu munisikie, nyinyi msikuwe na wasiwasi. Yaani hata nyinyi mkipima, wale watu wanaweza kuiba kura yenye iko hasla ndani. Hawa watajua hawajui. Hawa sijui kama tunaelewana. These people, they will do nothing. Tutawashinda asubuhi na mapema na hakuna kura yoyote wataiba. Mimi nawaambia tu hawa watu wanasema ati wataiba kura zetu. Mimi nawaambia punguzeni bangi na punguzeni pombe. Hamujui ile mnasema. Ama ni aje Kimunye? Tumekubaliana? Jameni, tusikie Musalia Mudavadi anasema nini? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi?
Hey, Gichugu, sijui Minji Minji amewapatia nini? Hey, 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 hey. Nimejionea maajabu hapa. Mumeamua kabisa kabisa kabisa. Hey, wache nifanye namna hii. Heko kwenu kabisa. Haya, mimi nataka tu nitoe shukrani kwa sababu yale nimeona leo ni dhihirisho kwamba Wakenya wamesema hawatachezewa. Wakenya wamekataa kasino ya siasa. Tunaelewana kabisa? Wamekataa kasino ya nini? Sasa mimi nilibeba huyu kitendawili 2007 tukiwa na Hasla, tukashindwa. Weta akabeba 2013 wakiwa na Kalonzo, wakashindwa. Mimi nikabeba 2017, Weta akabeba 2017, Kalonzo akabeba 2017, Nakwambia huyu jamaa ni mzito. Tulijaribu, tukajaribu, tukashindwa. Si namna hiyo? Sasa tunaona ndugu yetu Uhuru anataka kumbeba. Tumesema haleluya, Uhuru umetutolea mzigo ambao umetufinya kwa miaka mingi. Ikifika August wewe mwenyewe utachoka. Tunaelewana kabisa? Ikifika August yeye mwenyewe atafanya nini? Kwanza huyu jamani mjanja. Kijana, sikizeni ili nitoe story, watu wa Gichugu wasikie vizuri. Niseme ama nisiseme? Haya, sasa mwaka wa 2017, msikize kabisa. Mwaka wa 2017 Kitandawili alituambia kwamba tumuunge mkono, amebaki na risasi moja peke yake. Yaani amefyatua zile zingine, bunduki yake imebaki na risasi moja. Akaambia Weta ikifika 2022 yeye hayuko kwa kiwanja. Akaambia ma DVD, yani mimi Macharia, ikifika 2022 August yeye hayuko kwa kiwanja. Akaambia Kalonzo hata yeye hatakuwa kwa kiwanja. Juzi jamaa alipoona mambo inakuwa vile inakuwa, akajificha kwa handshake. Sasa akasema hakutumia risasi ya mwisho, kumbe akasema alikuwa ameficha mshale, akatoa mshale ndio ikarusha, risasi yake bado iko pale. Hii ni porojo kabisa, uongo kabisa, sio unafiki. Kwa hivyo kile mimi nataka niwaambie ni kwamba huyu jamaa hawezi akaaminika. He cannot be trusted. Huyu jamaa cannot be trusted. Na sisi tunaambia ndugu yetu Uhuru, huyu jamaa alikuja kwako na handshake. Akasema handshake ni kwa sababu anataka umoja, hawataki siasa. Lakini sasa si huyu jamaa amepambaza Uhuru macho mpaka kumbe alikuwa anataka kiti chake. Let me tell you, it will not happen. It cannot happen. Kenyans have refused. You may cheat Uhuru, but you will not cheat the Kenyans. Nirudie. You may cheat Uhuru, but you will not cheat the Kenyans. Tunaelewana kabisa? Kwa hivyo sisi tunakataa katakata. Azimio ni mradi, ni project, ni kama wewe kushika remote. Unaambia kitandawili enda left, anaenda left. Unafinya tena, unamwambia enda right, anaenda right. Unamwambia ruka, anaruka. Unamwambia pause, ana pause. Unamwambia enda Dubai, anaenda Dubai. Jameni, hiyo ndio serikali mnataka? Mnataka serikali ya remote control? Inawezekana? Sisi tunataka tujenge uchumi. Ajenda yetu kwa ANC ni uchumi. Ajenda ya UDA ni uchumi. Ajenda ya Ford Kenya ni uchumi. Tushikane, tutoe Wakenya kwa hali ya ufukara, maendeleo, wapate pesa mfukoni, vijana wapate ajira na wawe na heshima katika taifa letu. That is what we want. That is what we want. Na ndio kwa sababu tumeungana na ndugu yetu. Tukasema ikiwa ajenda yetu ni sawa, hakuna haja ya kuenda kwa barabara tofauti. Tushikane kwa barabara moja. Tarehe 9 mwezi wa 8 tushinde round 1. Sema round 1. Round 1. Yaani huyu jamaa ashindwe kuenda kotini. Hatuna pesa za kupoteza kama Wakenya. We want to defeat him decisively. We want him to see that he can no longer take Kenyans for a ride. And that is why we are together. Tutaungana na nyinyi. Tumeungana na nyinyi. Ushindi ni wetu. Na nataka niulize swali moja tu. Na yule Kalonzo, ule ndugu yetu, Si ni jirani tu hapa? Eh? Mnataka aende kuzimia ama akuje Kenya Kwanza? Aende kule ama akuje huku? Kwa hivyo tumtumie ujumbe Kalonzo akuje Kenya Kwanza. Mnataka hivyo? Yaani badala ya kushinda saa 4 tushinde saa 3. Si ndio hiyo? Instead of victory coming at 10, we want it to arrive at 9. Asanteni sana, tuko pamoja.
Aya, anaitwa Manweta Moses Wetangula.
Hamjambo, hamjambo tena. Muriega, nina furaha kuja kuonana na nyinyi mundu humundu. Mimi nimetembea hapa leo, sijaona watu wamefurahi, wamechangamuka kama Kimunye. Na watolea kofia yangu na ninasema heko, kwa sababu wale watu wa porojo wanaeneza maneno kule kwingine ya kwamba mtu wa kitendawili amenyakua mlima tayari. Ni kweli rongo? Ukweli mtupu au urongo mtupu? Tukirudi kule Ingo tutaenda kuambia vile sisi tumemfukuza kitendawili na huku nyinyi hamtaki. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu hana hasande, hana heshima, hana shukurani. Na sisi tunataka kuunda serikali ya umoja wa wananchi wa Kenya. Kwa nini? Kwa sababu tunajua mwananchi wa kawaida. Nyinyi hapa Kirinyaga ni wakulima. Leo hii mkulima wa Kenya hawezi bei ya mbegu, hawezi bei ya mbolea. Serikali yetu ya awamu ya tano itahakikisha mfuko wa mbolea una stabilize kwa bei ya shilingi 2500 peke yake. Saa hizi ukienda kwa maduka mbolea imefika 7,000. Unashughulika na mbolea na mbegu, ukimaliza kuuza mazao pia ni shida. Tutaweka pesa ya kutosha kwa sababu tunajua 76% ya employment ya Wakenya iko kwa agriculture, ili watu wazalishe mali waweze kuweka pesa mfukoni. Jambo la pili ni kuboresha mambo ya elimu. Serikali ya Jubilee iliamuka tu asubuhi na kusema 844 haifai, wakaleta mambo inaitwa CBC. Ukiuliza wazazi hawaielewi, ukiuliza mwalimu haielewi, ukiuliza wanafunzi hawaitaki. Sisi tutarudi kwa wazazi wenyewe tuwaulize ni mfumo gani mnataka tufanye proper public participation ndio tupate elimu ya watoto wetu. Tunataka Kenya yenye hata mtoto wa mama Pima awe na nafasi ya kusoma mpaka awe daktari, awe na nafasi ya kusoma awe engineer. Jambo la tatu, ndugu zetu wa Mount Kenya, sisi tumezunguka Kenya mzima. Ukienda kule Ingo tumeshona kabisa, tuko na awamu yetu ya Hasla, Mudavadi na Weta. Tuko hapa na Gachagua, tuko na Kindiki, tuko na Minji Minji na wengi tumeungana, tunataka kuleta Kenya ya umoja. Hatutaki nchi yetu iwe nchi ya watu kuvumilia kuwa Wakenya. Tunataka kila mtu ajivunie kuwa Mkenya kwa kuleta usawa, haki na ukweli kwa kila mtu, kwa mambo ya usalama, mambo ya afya, mambo ya elimu, mambo ya uchumi. Jambo la nne, tunataka kuona ya kwamba Rais Uhuru amefanya kazi yake kwa miaka 10. Tunaheshimu yeye, wengine wetu tumefanya kazi na yeye. Lakini tusimama hapa Mlima Kenya tunamwambia Rais Uhuru, Wachana na huyo mzee wa kitendawili, wachana huo mzigo, iga mfano wa mzee Kibaki. Mzee Kibaki alifanya kazi yake sawasawa, akastaafu na heshima yake, na kila mtu anampigia heko mzee Kibaki. Hakuna Mkenya yeyote anaweza kumkosoa mzee Kibaki, kwa sababu wakati alikuwa anastaafu alisema Wakenya wenyewe wajichagulie yule rais wanataka. Kwa hivyo hatuwezi kukubali wakati huu Rais Uhuru aliyekuwa mradi wa mzee Moi wa Kenya wakakataa 202, sasa anakuja na mradi mwingine 2022, miaka 20 baadaye. Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Huyo mtu anaitwa kitendawili, sisi tumetembea naye tunamjua. Ukienda sokoni ukiona mtu amekuja kuuza ng'ombe mzee, uliza mchungaji akwambie hiyo ng'ombe ni namna gani. Huyo ndiye atakueleza. Kwa hivyo sisi tunawaambia, sisi ndio tulichunga hiyo ng'ombe, tunaijua. Haihusiki, haipendeki, haiwezi kulindwa. Kwa hivyo sisi tuwaulize tukiwa hapa leo, wale mnaunga serikali ya Kenya Kwanza, wacha tuone mkono. Asante sana, niweka.
Haya, wacha nimuite Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
He he he, kaĩ mumĩrĩte atĩa na mũgakena nĩ kwenda njamba ĩno? Njamba nĩ ĩno nĩyo mũrenda. Ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yendagia ngũkũ, ĩno ĩracambio, ĩno ĩraigĩrĩrwo igenyo, nĩyo mũrenda. Nĩ andũ aigana marauga nĩ ya William Samoei Ruto? Andũ a Kimunye, mũmenye niĩ ndĩ mũndũ wanyu. Ndathomeire haha Kianyaga High School form 1 to 6, ndarĩ DO haha Kianyaga, gũkũ kuma Ithare, Gatũgũra, Mũkarara, gũkũ nginya gwa Karĩithi gũtirĩ handũ itoĩ. Koguo ndĩ mũndũ wanyu na ndĩmwĩre ma nĩ tũthiũrũrũkĩte Kenya. Kũrĩa Mombatha marauga nĩ njamba ĩno, kũrĩa kwa Woria marauga nĩ njamba ĩno, kũrĩa kwa Baruya marauga nĩ njamba ĩno, kũrĩa Nairobi marauga nĩ njamba ĩno. Gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ kuma Nyĩrĩ, Mũrang'a, Nyandarũa, Kiambu na William Samoei. Andũ a Kimunye inyuĩ mwĩ mwena ũrĩkũ? Andũ a Ruto guoko igũrũ. Kende mũrie ũndũ ũmwe, kende mũrie ũndũ ũmwe, ngoja kidogo, kende mũrie ũndũ ũmwe, rũgama kidogo vijana, ngoja kidogo, ngoja kidogo vijana, ndĩrenda kũmũria kĩũria kĩmwe. Ithuĩ tũrĩ andũ athĩki. Uhuru Muigai wa Kenyatta mũgathe mũnene witũ atwĩrire kĩmũndũ kĩu nĩ kĩgũrũki. Nĩ ũhoro wa ma? Nĩ ũhoro wa ma? Atwĩra nĩ kĩgũrũki rĩ, mũrĩ mwaigua handũ kĩahonire? Tũrenda kwĩra president witũ, tũraiguire nĩ ũgũka na nĩ tũgwetereire ũke na ndũgaikare. Wa mbere ũtũcokerie ngatho nĩ gũgũthura mĩaka 10, ũcoke ũtugĩre kwaheri, no ndũkagerie gũtwenderia kĩmũndũ kĩu tondũ tũtingĩtĩkĩra na tũtingĩtĩkĩra. Nĩguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ, president nĩ aretanĩte harĩa State House, areta anake 3,000, aramahe mũndũ ciringi 10,000 atĩ mathure Raila. Inyuĩ nĩ mũraheirwo? Nĩ mũraheirwo? Kahinda gaka rĩ, kũrathondekwo marĩtwa ma andũ arĩa magathiĩ Sagana. Inyuĩ nĩ mwandĩkĩtwo? Andũ acio magathiĩ Sagana rĩ, maheo mbeca marĩa rĩ, mahĩtũkie Raila rĩ, nĩ mũgetĩkĩra inyuĩ? Nĩ mũgetĩkĩra? Nĩ andũ aigana marauga nĩ William Samoei Ruto? Harambee! Harambee! Ndauga UDA mũkauga wĩra nĩ wĩra. UDA! UDA! Ndauga wĩra nĩ wĩra mũkauga mbeca mũhuko. Wĩra nĩ wĩra! Wĩra nĩ wĩra! Andũ a Kimunye nĩ mwakena? Nĩ mũrenda tũrĩũka rĩngĩ? Nũgame na njamba ĩno ndĩmĩgitĩre, ndikenderio guoya. Ta menya niĩ manyitaga Friday makahingĩra nginya Monday nĩ ũndũ wa kũrũgama na njamba ĩno. Manjĩrĩte atĩrĩrĩ, atĩ njĩte Raila baba, Niĩ njũĩ baba rĩ nĩwe wĩkĩ na baba mũnjiari. Inyuĩ andũ a Kĩmunye rĩ, no wĩte mũndũ baba ũtakĩtwo atĩ? No wĩtĩkĩre? Harambee! UDA nĩ gĩa kũu gĩtikwenda thogithi.
Aya, tuko na huyu mrembo wenu anaitwa Minji Minji.
Nĩ ndĩrona andũ a Kimunye nĩ twakena nĩ kũreherwo Ruto. Nĩ twamwĩrire nĩ tũgoka. Nĩwona nĩ twahingia. Mũrenda goka rĩngĩ. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ũmũthĩ, nĩ ũndũ ũmũthĩ nĩ ageni tũrehete. No ndĩna ciũria ithatũ. Mimi niko tu na swali tatu. Nĩ mũkũnjokeria. Nĩ ũndũ kwĩna andũ na kũrĩa marauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũndũ Azimio nĩ yũkĩte nĩ ingĩrĩte kĩrĩma ĩkahaica ĩkahaica na UDA ĩgathiĩ ĩikũrũkĩte. Ndĩrenda kũmũũria atĩrĩrĩ andũ aitũ, gũkũ Kimunye kĩama kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Ta nyoniai na njara kĩama kĩa UDA, andũ arĩa me kĩama kĩa UDA. Waone ya kwamba chama yetu inaitwa UDA. Aya, niko na swali ya pili. Wanasema ati kuna mtu mwingine watatupanga na pesa tumchague. Nyinyi ni watu wa kupangwa? Nĩmũgũragwo? Nĩmũticagwo? President witũ wa gatano tũrathura mwaka ũyũ etagwo atĩa? Etagwo atĩa? William. Nĩ tuge rĩngĩ maigue, etagwo atĩa? Nĩ aigana marathura William Samoei Ruto? Tukiuma na kũrĩa ndĩmwĩrire andũ a Kimunye wamesimama na wewe, wamesimama na wewe kidete, na sisi hatubanduki. Ngojeni vijana, hatubanduki. Sisi tunasimama na Ruto, si ndio? Yeye ndio president wetu wa tano, si ndio? Mumekubali hivyo? Na tumesema hatutapangwa. Na sababu tusimame na Ruto, mumesikia akiongea. Vijana tafadhali, eh? Mumesikia akiongea
Tafadhali, tafadhali nyinyi watu wa hapa. Barua ataongea, so ngojea. Ngojea.
kwamba Deputy President ako na mipango ya watu maskini, si ndio? Ũngĩigua ũguo aria, na nĩguo twamũhe ndagĩka icio arie mbere, ndakarie thutha, nĩguo mũmenye tũtiramũthura tu nĩ ũndũ nĩ hustler, no waigua ena mĩbango ya gũtuoya na igũrũ, ithe tiguo? Nĩ twetĩkĩra kũrũgama na William Samoei Ruto? Nĩ onyai na njara arĩa mararũgama nake. Ndauga harambee, mũkauga UDA. Ndauga UDA, mũkauga wĩra nĩwe. Ndauga minji minji, mũkauga wĩra warie, ithe tiguo? Harambee! Harambee! UDA, we, UDA, minji minji, minji minji, wĩra nĩ ũraria kana ndũraria? Ngai amũrathime na amwĩke wega.
Niko hapa na muungwana anaitwa Seneta wa Kakamega County, anaitwa Cleophas Malala.
Muko salama? Sisi tumetoka kule Uingo, kule Mulembe, na sisi tumekubaliana huko kwa kauli moja kwamba viongozi wetu, Mheshimiwa Musalia, Mheshimiwa Weta, tutafanya kazi na huyu Hustler. Tumefanya makosa kweli? Sasa vile tumekuwa tukikuja huku Kirinyaga, leo tumesoma gazeti tukashtuka.
Gazeti ya leo inasema ati ule mzee wa kitendawili ati nyinyi mmeanza kukubali yeye anakuja juu. Ni ukweli kweli? Mimi nimesoma kwa gazeti wanasema kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta atakuja hapa Thursday akisema mpatie kura, mtapatia huyo mzee kura. Mimi nataka Uhuru Kenyatta asikie, mtapigia kitendawili ama hii timu ya Kenya Kwanza? Kitendawili ama Kenya Kwanza? Sisi kule mkoa wa Magharibi tumemaliza hiyo kazi, tumesema Mheshimiwa Weta, Mheshimiwa Musalia na Mheshimiwa William Ruto tunaunda serikali 2022. Wangapi wako na sisi? Bwana Yesu abarikiwe. Thank you.
Niko na muungwana wenu, mjumbe wa hapa Mheshimiwa Gishimo awasalimie.
Andu a Kimunye mũrĩega, nĩ mũkenete nĩ gũkorwo twĩna hasũra, nĩ mũkenete tũkorwo twĩna ma DVD, nĩ mũkenete tũkorwo twĩna Weta. Sasa nimesema kwa sababu Hasura akichukua serikali amesema atatetea majani yetu na atatoa mabroka na atapunguza bei ya fertilizer. Nimemnunulia majani ya Kimunye Tea Factory. Alafu tunafurahia kwamba ile barabara watu walikuwa wanaona kama haitaanza, Mheshimiwa Gichugu amesema akiingia kwa serikali budget itawekwa, hizo barabara ziishe kwa muda ufaao wa miaka 3. Mpigeni makofi. Kwa hivyo jameni, tutaendelea kushirikiana na serikali ya Kenya Kwanza ama ni Azimio. Jambo neno murenda Ruto kana kitendawili? Nyoni aina moko murenda Ruto jameni, asante sana. Na kugũkũ ĩ murenda Gĩcimwathi na mbere na wĩra, ona tũmanegene tũnini tuoka tũthi na mbere na wĩra. Mwĩ baba nĩ wega, Ngai wa mũrathime nĩ wega mũno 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 mũno.
Tuko hapa na mheshimiwa mbunge wenu wa zamani Bwana Barua.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kiarerwe! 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 Asanteni sana. Asanteni sana. Moriega. Moriega ni mwaka ni kuona hasara. Harambee! Harambee! Wacha nione kura ya hasara hapa ni ngapi? Watu wa hasara mkono juu. Watu wa hasara. Asante sana, asante sana. Sasa watu wa Lesotho, wacha niongee na Deputy President mkisikia. Sawa sawa. Tusikize tuongee na Deputy President. Tutulie sasa. Tutulie. Watu wangu tulieni. Harambee! Harambee! Hasara